Je, wajua? Leo tunaangazia uakifishaji, hasa uakifishaji wa majina ya magonjwa. Tunapoandika jina KORONA, tunaanza kwa herufi kubwa au ndogo? Maana tumepata maandishi yenye kutumia herufi kubwa na mengine herufi ndogo. Tunapoandika jina malaria, tunaanza kwa herufi kubwa ma. Bila shaka tunaandika kwa herufi ndogo ma. Na magonjwa mengine kama kichocho, nimonia, kifaduro, surua, pepopunda, anemia, sotoka, kimeta, pumu na kadhalika. Yapo majina ya magonjwa ambayo huandikwa kwa herufi kubwa mwanzoni. Haya ni majina ambayo yameundwa kutokana na mbinu ya eponimu. Mbinu ya eponimu ni mbinu ya uundaji wa maneno. Majina ya kieponimu ni majina ya ugonjwa, kitu, mchakato au utaratibu ambao hupewa jina la mtu aliyegundua au kufafanua kwa mara ya kwanza. Ugonjwa unaweza kupewa jina la kieponimu la daktari aliyeugundua au kuusimulia vilivyo, au hata jina la mgonjwa. Ugonjwa wa Down, ambao ni ugonjwa wa kurithishwa, ulipewa jina la daktari kutoka Uingereza aliyeufafanua, John Langdon Down. Ugonjwa wa Parkinson ambao huathiri mfumo wa neva ulipewa jina la daktari kutoka Uingereza James Parkinson, ambaye aliufafanua mwaka wa 1817. Ugonjwa wa Crohn unaoathiri mfumo wa mmeng'enyo ulipewa jina kutokana na Burel Bernard Crohn, ambaye jina lake lilikuwa la kwanza katika makala ya kwanza yaliyoandikwa na madaktari watatu kuusimulia ugonjwa huu. Ugonjwa wa Alzheimer ambao huathiri akili na kumbukumbu ulipewa jina la daktari Mjerumani Alois Alzheimer, ambaye ndiye alitoa ufafanuzi wa kwanza kuhusu. Kansa ya Hodgkin ni aina ya kansa ambayo ilifafanuliwa kwa mara ya kwanza na daktari Mwingereza Thomas Hodgkin. Ugonjwa wa Asperger unaoathiri watoto ulifafanuliwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka wa 1944 na daktari wa watoto kutoka Australia Hans Asperger. Ugonjwa wa chikungunya unatokana na lugha ya Kimakonde, hasa neno ambalo linaeleza mkao wa kupindika ambao ni dalili ya wagonjwa wenye maumivu makali ya viungo. Ulipewa jina hili baada ya maambukizi yaliyotokea katika eneo tambarare la Makonde lililo baina ya mpaka wa Msumbiji na Tanzania mnamo mwaka wa 1952. Ugonjwa hatari wa Ebola umepewa jina la mto wa Ebola ulioko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, japo kwa hakika Ugonjwa wenyewe ulitambuliwa kwa mara ya kwanza katika eneo la Yambuku. Ugonjwa wa Lyme unaoenezwa na kupe wa paa ulipata jina kutokana na mji mdogo wa Lyme ulio katika jimbo la Connecticut alikotoka mgonjwa wa kwanza kuchunguzwa na watafiti. Ugonjwa wa Zika ulipewa jina lake kutokana na msitu wa Zika ulio katika nchi ya Uganda, ambapo virusi vyake vilibainishwa mnamo mwaka wa 1947. Kuyapa magonjwa majina ya mahali ambapo ugonjwa ulizuka kwa mara ya kwanza huwa na athari zake. Mathalani, chuki na ubaguzi. Ndiyo maana si sawa kutumia virusi vya Wuhan au virusi vya Uchina kurejelea virusi vya KORONA, kama alivyokuwa akifanya kila mara aliyekuwa rais wa Marekani Donald. Pia majina haya yaweza kupotosha au kutoeleza ukweli. Kwa mfano, ugonjwa wa Ebola haukutambuliwa kwenye mto Ebola, na homa ya Uhispania ambayo ilizagaa maeneo mengi wakati wa vita vya kwanza vya dunia haikuanza Uhispania. Tumalizie kwa kusema, maadamu virusi vya KORONA vinapata jina lake kutokana na mshabaha wa virusi hivi na taji, basi tutatumia herufi ndogo mwanzoni. Karibu tena mpenzi mtazamaji. Fuatilia kwa kubonyeza subscribe na kugonga kengele. Asanteni.